Kwanza niseme kuna mgogoro wa aina mbili ndani ya Mashariki ya Kati unaohusisha Marekani na Iran. Mgogoro wa kwanza ni tofauti zilizopo kati ya Iran na Marekani za kihistoria, na ni kwa muda mrefu wamekuwa hawana mpatano na mfananio wa mawazo, haswa pale Iran inapoituhumu Marekani kama kuwa kibaraka anayepinga Uislamu na ambaye yuko tayari kuingia mahala kokote kuzurura au kuvuruga Uislamu. Lakini jambo la pili katika tofauti zao ni maslahi ya kiuchumi, ambapo inaonekana Marekani kuingilia kwake mambo katika Mashariki ya Kati ni kutaka kujinufaisha na rasilimali haswa mafuta katika eneo hilo. Lakini jambo la pili ni zile tofauti za taifa la Marekani na mataifa mengi katika Mashariki ya Kati. Utafahamu na utakumbuka kwamba kulikuwa na mgogoro mkubwa kati ya Marekani na Lebanoni, Marekani na Syria, Marekani na Iraki na mataifa mengi katika maeneo hayo. Lakini katika kufanya mgogoro huo kuwa mbaya zaidi, ameweza kuwatofautisha au kuwachonganisha baadhi ya Waarabu dhidi ya Waarabu wengine, akishikamana na Saudi Arabia kwa upande mmoja na taarifa shirika la falme za Kiarabu kwa upande mwingine, lakini pia wakiwepo na Waisraeli kwa upande wao. Na kwa sababu hiyo tofauti hizo ndizo zinazopelekea hili linaloonekana leo kuleta chachu ya sintofahamu ya haraka, ambapo Qasem Soleimani amejikuta akiwa mhanga kutokana na mashambulizi ya Marekani.
Tunaona Irani imefula, imekuja juu sana baada ya mauaji ya kamanda wake huyu, na wamejiapiza kuweza kulipiza kisasi cha damu, na jana wamepandisha bendera nyekundu katika msikiti mkubwa kabisa nchini Iran. Huyu Qasem Soleimani alikuwa ni mtu mwenye umuhimu kiasi gani kwa nchi ya Irani?
Kutokana na duru za kiusalama, Qasem Soleimani sawa na kusema makamu wa rais wa Iran, kusema ukweli ameshiriki katika mapinduzi ya Kiislamu ya kumwondoa Shah katika utawala wa Iran mwaka 79, lakini pia baada ya hapo ndiye aliongoza kuliimarisha jeshi la Kiislamu katika Irani na kuunda vyombo mbalimbali vya kiulinzi na usalama, na baadaye kukabidhiwa jukumu la kuendesha mapambano yanayohusiana na maslahi ya Kiislamu na Iran nje ya Iran. Huyu ndiye aliyekuwa akiongoza jeshi imara kabisa katika Iran na ambalo limeleta mabadiliko makubwa katika nyanja mbalimbali za kiulinzi na kiusalama katika Mashariki ya Kati. Qasem Soleimani ameshiriki kwenye mapambano mengi, na kwa upande mmoja inasemekana ndiye aliyeongoza kwa ukaribu kabisa jeshi linaloitwa Hizbullah kule Lebanon wakati wa mapambano ya mwaka 85 hadi mwaka 95 hadi 2000 Israeli ilipovamia kusini mwa Lebanon, mapambano ambayo Israeli ilipoteza kabisa na ikalazimika kuondoka Lebanon kwa aibu. Qasem Soleimani hakuishia hapo. Mapambano mengi unayoyasikia katika Mashariki ya Kati, mkono wake umekuwepo tena, akiwa kipaumbele kuongoza, kufundisha, kuratibu, pamoja na mambo mengine, kuelekeza namna ya kuongoza mapambano. Na hivi majuzi ndiye amesadikika kuweza kupata ushindi mkubwa kwa kuiwezesha Iraki na majeshi yake kuwafurusha wanamgambo wa dola ya Kiislamu, sio tu katika Iraki lakini hata ndani ya Syria. Na ndiye mtu pekee anayesadikika, ukiachilia ushirika wa Urusi, aliyefanikisha serikali ya Syria kubaki madarakani mpaka sasa. Qasem Soleimani ni jina kubwa katika ukanda ule, na kusema kweli, unapozungumza juu ya Qasem Soleimani unaweza ukatumia hata siku tatu nne kufanya uchambuzi juu ya maisha yake yaliyodumu kwa takribani miaka 63 akitumikia jeshi la nchi hiyo tangu akiwa na miaka 22 kuzaliwa kwake.
Tunaona sasa Marekani na yenyewe inajaribu kujibu vitisho ambavyo vinatolewa na Irani, na ikisema kwamba ni taifa kubwa lenye silaha za kisasa kabisa, inaweza ikaishambulia muda wowote Irani ikiamua kufanya hivyo. Irani na yenyewe inajibu iko tayari kuingia katika Katika vita endapo Marekani ataamua kufanya hivyo. Kwa mtazamo wako wa jicho la kiuchambuzi, Iran ina uwezo wa kukabiliana kivita na Marekani ama kuna watu wengine wako nyuma yake?
Pamoja na kwamba kuna watu wengi nyuma ya Irani, ukizingatia kwamba Irani wana ushirika wa karibu na Lebanon, Syria na kama nilivyokuwa nikikueleza huko Yemen, na washirika wengi wa Taliban, makundi ya kipiganaji ya Kiislamu yote yanamuunga mkono, bila kusahau uwepo wa China na Urusi ambao hapa majuzi wamekuwa wakifanya mazoezi ya kivita pamoja katika Ghuba ya Uajemi. Lakini ukweli unabaki kuwa ukweli kwamba mbinu anazoweza kuzitumia Irani sio hizi ambazo Marekani wanazizungumzia za vita ya moja kwa moja. Ninaamini kwamba Irani atapenda kupigana vita ya mgongo wa nyuma, ambapo pamoja na kwamba ataweza kutengeneza na kuleta mashambulizi ya moja kwa moja dhidi ya maslahi ya Marekani, lakini atatumia washirika wake kushambulia kigaidi katika maeneo tofauti tofauti yanayoihusu Marekani. Na katika nyanja hizo lazima niseme kwamba ushahidi unaonesha Irani wana uwezo wa kumudu mapambano, na kwa kweli Marekani atarajie kipigo takatifu katika medani kama hiyo.
Duru mbalimbali zinasema kwamba huenda sasa hii ikawa ni kichocheo cha vita ya tatu baada ya kuwepo kwa vita ya kwanza na ya pili, kutokana na uhasama huu ambao umeonekana kuwa mkali kuliko huko nyuma ambapo imewahi kuwa. Unatazamaje hilo?
Uwezekano ni mdogo sana kusema kweli wa kuibuka kwa vita itakayoweza kujumuisha mataifa mengi zaidi, lakini endapo Marekani itateleza na kufanikisha kujumuishwa kwa mataifa mengine, hata kama ni mawili matatu, haswa Uchina na Urusi katika mpambano huu, basi huenda ukapindukia kama watu wanavyozungumza. Kama nilivyosema awali, tarajio langu ni kuona vita hii inapiganwa kwa mikono ya nyuma, ambapo mashirika mengine mbalimbali ya kigaidi, ya kijeshi na ya mbinu tofauti tofauti kama Hezbollah yanaweza kuhusika moja kwa moja kushambulia Marekani, huku Marekani ikikosa target ya moja kwa moja kuishambulia Iran. Pamoja na hayo, lazima nizungumze kwamba kinachoanza kuonekana hivi sasa ndani ya Iraq kuchukua hatua za kuifurusha majeshi ya Marekani ndani ya Iraq na nchi nyingine kuanza kufikiria jambo kama hilo linaweza kuinyima uhuru Marekani kuendelea kukaa katika Mashariki ya Kati.
Taasisi za jumuiya ya kimataifa ikiwemo shirika la Umoja wa Mataifa duniani wana nafasi gani katika kuhakikisha kwamba basi hali hii haiwezi kuwa mbaya na kuweza kupelekea mvutano ama mgogoro mkubwa wa kivita kati ya mataifa haya makubwa kabisa yenye uwezo wa kinyuklia duniani?
Kwanza niseme nilitarajia sana Umoja wa Ulaya ungechukua hatua ya kuwa mpatanishi katika mzozo huu ambao pamoja na mambo mengine kwa upande mmoja unahusu nchi kadhaa za Umoja wa Ulaya, lakini kwa bahati mbaya matamko yao jana na leo yameashiria kwamba wamechukua mkondo wa kujiunga na pande zinazotofautiana. Ujerumani wameilaumu moja kwa moja Iran, wakati Uingereza inataka maridhiano kwa upande wa pili na wanajeshi walioungana na Marekani wako ndani ya Iran, na hakuna namna watu hawa unaweza kuwatofautisha. Lakini kama ulivyosema, pia nimesikia sauti za baadhi ya maafisa wa Umoja wa Mataifa wakisema shambulio la kumuua Qasem Soleimani linaweza kuchukuliwa kama ni kosa la kivita, kwa sababu tayari Qasem Soleimani ameshambuliwa akiwa nje ya maeneo ya mapambano na bado hakuna ushahidi unaoonyesha kwamba anashiriki kwenye ugaidi. Mambo hayo yakitiliwa mkazo, utaona kwamba duru za kimataifa lazima ziipe nguvu jamii ya kimataifa kutafuta namna ya kusuluhisha jambo hili. Ingawa kwa upande mwingine historia inaonyesha Umoja wa Mataifa umekuwa ukisuasua sana kwenye mgogoro kati ya Iran na Marekani, na kiasi kwamba hata yale mapatano ya kudhibiti nyuklia katika Iran yamekuwa hayana mkono wa Umoja wa Mataifa.
Naam, huyo ni Dr. Marcus Alban, mchambuzi wa masuala ya kidiplomasia, akiwa na Mtapa Wilson wakijaribu kuangazia mgogoro uliozuka siku za hivi karibuni kati ya taifa kubwa la Marekani pamoja na Iran.